Habari wapendwa, leo tujifunze jinsi ya kushona design mpya ya hafu ya juu ya gauni ya mtoto. Kwa hiyo design hii inashonwa kama hivi. Kwanza kabisa kwenye kipande chako utakachokata unatakiwa uongeze inchi 2 kama hivyo ulivyoziona. Baada hapo utageuza kwa mbele kwa sababu design inakuja kwa kipande cha mbele na ni mbele. Kwa hiyo baada hapo utabana pini, na baada ya kubana pini utapima inchi 2. Inchi 2 hizi ndo zinakuja kuleta hiyo design. Kwa baada ya kupima inchi 2 utanyoosha mstari kama hivi. Baada ya kunyoosha mstari kwa upande wa shingo, kwa sababu shingo yetu tunataka iwe ndogo, kwa utapima upana wa inchi 1 na robo tatu na urefu wa inchi 2. Hii ni hafu ya mtoto wa miezi 3. Baada ya kumaliza hapo utakata kama ninavyokata. Baada ya kukata sasa, kinachofuata tunakwenda kushona na tutaweka alama kwa sababu tunakuja kugeuzia. Kwa upande wa kushona utakwenda kushona kama hivi ambavyo unaniona nashona. Utashona hapo kwa kukazia nyuzi na utashona mwanzo hadi mwisho. Baada ya kumaliza kushona utafanya hivi. Utaondoa pini zako ili uweze kukigeuza, na baada ya kukigeuza pale ambapo tumeweka alama utaweka sawa sawa na pale ambapo tumepitisha nyuzi, na baada ya kumaliza utabana na pini ili unapokwenda kunyoosha paweze kukaa sawa sawa. Kwa utafanya kama hivi ambavyo ninavyofanya na utakwenda utanyoosha na pasi. Baada ya kunyoosha na pasi, hafu yako itaonekana kama hivi. Kwa hiyo utakata kilichozidi kama unavyoniona mimi nakata, ndivyo utakavyokata. Baada ya kumaliza kukata, hafu yako itaonekana kama hivi. Sasa humu sehemu ambamo tunamuona mkoazi ndipo ambamo tunakuja kuweka design. Baada hapo utapima urefu. Ukipima urefu unapata inchi 7. Utachukua vipande vyako viwili kama hivi ambavyo unaniona, na baada kuchukua utapima urefu, upana wa inchi 2 na urefu wa inchi 14.5. Kwa hiyo baada hapo, kama unapinda, kama unaweka zigzag, kama una overlock ni wewe. Kwa hapa mimi nitakwenda nitapinda kawaida. Baada ya kumaliza kupinda, utapitisha nyuzi 2 kama ulivyoniona mimi, ili kwa ajili ya kuvuta marinda tuweze kuweka hiyo design yetu ya hiyo half. Baada hapo utavuta marinda kama hivi ambavyo ninavyokuelekeza. Utachukua nyuzi 2 za upande mmoja na utavuta marinda hadi ufikie ile inchi 7 au ufikie urefu ule ambao unatakiwa ushonee kwenye design yako. Kwa hiyo baada ya kuvuta marinda, vipande vyetu vitaonekana kama hivi ambavyo unaviona. Kwa hiyo baada hapo sasa tunakwenda kushonea hiyo design yetu. Utachukua kipande hiki na utaingiza ndani hadi nyuzi zisionekane. Hapa ni nusu inchi. Kwa utaingiza ndani kama hivi ambavyo unaniona na utashonea kama ninavyokuelekeza. Baada ya kumaliza upande mmoja, na utachukua kipande kilichobaki cha upande wa pili, nacho utafanya kama ulivyofanya upande wa kwanza.
Baada ya kumaliza kushona pande zote mbili, design yetu ya hafu ya juu utakata vilivyozidi kama hivi ambavyo unaniona mimi nakata, ndivyo utakavyokata. Kwa baada ya kukata design yetu itaonekana kama hivyo ambavyo unaiona. Kama utakuwa una swali tafadhali niandikie chini ya comment. Kama hujaelewa pia niandikie chini ya comment. Usisahau kulike video zangu, kushare, kusubscribe na kudownload. Mwisho kabisa utaunganisha kipande chako cha nyuma na mbele ili uweze kupata half kamili. Asanteni sana.